Mbunge wa Jomvu Badi Twalib ametoa wito kwa kampuni za meli za kimataifa kuchukua wafanyikazi wa meli kutoka mashinani, akisema maeneo ya mashinani yameanza kuwa na wataalamu wa baharia. Akizungumza wakati wa kufuzu kwa zaidi ya wanafunzi 150 wa baharia, madereva na wale wa mawasiliano na teknolojia katika eneo bunge la Jomvu, Badi amesema mradi wake wa kusomesha wanafunzi katika taaluma ya baharia imefanikiwa. Aidha, amesema kwa sasa kumekuwa na mwamko mpya katika taaluma ya baharia sawa na awali.
Shipping lines zote zile hivi sasa waangalie kuwa kuna local market, watu wako Jomvu ambao wanaweza kufanya hii kazi. Kwa hivyo mimi naiambia Maersk Line, naiambia Inchcape, naiambia Sharaf Shipping, naiambia MSC, nawaambia Messina, nawaambia watu wote wale ambao wana operate makampuni yale kuwa watap local talent hii ya watu wetu, ama watap local labor ambao ni hii ya watu wetu, wanaweza kuingia kwa meli na kaweza kufanya kazi.
Wakati huo huo, Badi amesema zoezi la kuwafunza vijana wa eneo la Jomvu masuala ya baharia na teknolojia litaendelea, huku akiwa na mpango kujenga shule ya ufundi katika eneo la Jomvu, akisema tayari amepewa ardhi ya ekari 5 na kanisa la Methodist.
Hili ni zoezi endelevu, hili ni zoezi ambalo laendelea. Mimi nitakwambia kitu kimoja, namshukuru Mungu sana. Uongozi wa ulaghai hauwezi kupeleka mbele. Mimi ninapewa ploti bure na Methodist Church kujenga police station. Kama ni mtu mwingine engegeuza akae kwenye meeting akae nini, hii plot hii milioni 15 atie mfukoni. Napawa na church, nahakikisha tumeifanyia kazi bure. Leo hii Methodist Church wanipa 5 acres za kujenga TVET. Naonesha title ninapawa bure na Methodist Church. There is no need to take this money from the government.
Kwa upande wake, afisa mkuu kutoka shirika la ITF barani Afrika, Betty Makena, ametoa wito kwa vijana kusomea taaluma mbalimbali kabla ya kujiunga na kampuni za meli.
Tusipeleke watoto kusoma STCW bila career, kwa sababu kule ndani ya meli kuna career aina tofauti tofauti. Mimi naomba tusifanye makosa kama wenzetu tunawaona waheshimiwa wengine wanafanya makosa, wanaleta watoto pale Bandari Maritime Academy, watoto wanachukuliwa hawana career yoyote, watoto wanamaliza tu form 4.
Wakati huo, Makena ametoa wito kwa halmashauri ya baharia kushughulikia stakabadhi za uchukuzi wa bahari ikiwemo good conduct, passport na visa ili kurahisisha shughuli zao.
Serikali kuu pia ituangalilie, ifanye MOU na shipping companies, ifanye MOU na flag state. Tunauliza Kenya Maritime Authority pia wao ni jukumu lao kufanya MOU na flag state, ndio wale watoto wetu waweze kupata. Tunaomba KMA itutolee SID. Watoto wetu hawajarudi melini wengine kwa sababu ya STCW, ya SID.
Hawa hapa ni baadhi walionufaika na mradi.
Kuliwa kama cabin steward, MSC cruise ship.
Course iko very expensive. It costed almost 61,000.
Mwabadi, mimi nimesomea driving.
Ali Vincent, Benvin TV.